Katishe kidogo, what happened? What happened? 'Cause the last moments umekuwa kwa hii ofisi, umekuwa kwa hii ofisi na vitisho. Oh, mara unataka kuua, oh, unataka kufanya, bado unajua uko na story iko pending, unajua ulikuwa umeshikwa. Sijui hata umeachiliwa aje, sijui kumeenda aje, sijui wameona wewe ni mwenda wazimu. So what happened, Junior? To a point huyu mtu anafukuzwa kwake kwa nyumba. Like right now, Jay, you never know how miserable Jay is living the life umemfanyia. Haujui chenye kinaendelea, haujui. Anafukuzwa kwake, anapigwa akiwa kwake, atoke, hajalipa rent ya 3 months. Mlienda mkatemba na account. Ako na watoto wanafaa kurudi shule. Right now, hata ako karibu kugo mad because kila kitu umeharibu, Junior.
I swear sitawahi rudia.
Sasa kama utawahi rudia na ushafanya damage, sasa hiyo damage utarekebisha aje? How am I going to tell him ulikuwa kwa ofisi? I'm even afraid to call him, to tell him ulikuwa kwa ofisi. I'm even afraid. Hello guys, welcome back to True KTV and I'm your new host Miriam. And let me first start by wishing everyone a happy new year. I know this is a new face to you. I'm Jane Yona and I've been behind the camera. I've been behind whatever has been happening, and here I am today. Whatever I'm going to do, I'm just going to do something different. I'm going to host because our director, wherever he is, Director Jay, he's not okay. Definitely, I won't lie to you. And I've decided, why not? Me and the team have decided to continue with the work that he started because he's not okay. Sitawadanganya, mentally, financially, I don't know, but with God, everything is going to fall into place, and tuzidi kumwombea, tuzidi kumkumbuka, hayuko sawa. Hiyo that I will tell for you for sure, hayuko sawa. For me to step in, Director J is not okay. And as a team, tunafaa tu tujitume because the office has to be paid, bills has to, and channels zimekuwa chini, and it's paining him wherever he is, but by God's grace atakuwa tu sawa. So guys, guess what? Who? So today nimeamka tu with my team and definitely nasikia tu kwa gate kuna bishwa, nashindwa huyo naye amekuja kubisha gate ya ofisi like this early in the morning. Whew. Kumbe you can't imagine, it's Junior and ile hali ako, let me tell you guys, whew. For me, I even feel like crying seeing him the way he is. Mnakumbuka the moment he came here flexing money, saizi amerudi. Oh God, cameraman, you can show how Junior anakaa hapa. We, sijui anataka kutuambia nini, but amekuja yuko sawa. Guys, we need your prayers. So Junior,
Yes.
umekuwaje?
Niko poa. Naendelea poa.
Naendelea poa?
Eh.
Happy New Year. Ama mwaka yako inakaaje? Jajua tumevuka mwaka.
Mimi naendelea sawa.
So
Lakini licha ya kuwa na go through a lot, lakini niko nimerudi niwaombe msamaha kwa yale nimewafanyia. Na vile unaniona, nimefanyiwa mambo mingi. Nimefanyiwa mambo mingi. So nilikuwa naomba tu mnisamehe kama mnaweza nipatia kazi juu sahi sina anything. Na sina mbele wala nyuma. Hata nilikuwa na expect ni kama nitapata Director J, but nikikufikisha wewe information itamfikia.
Wale watu wananiwatch pale, I'm so sorry. I'm sorry. Haikuwa ifikie hapa lakini hakuna mtu mwenye hakosei.
So Junior, nikukatishe kidogo, what happened? What happened? 'Cause the last moments umekuwa kwa hii ofisi, umekuwa kwa hii ofisi na vitisho. Oh, mara unataka kuua, oh, unataka kufanya, bado unajua uko na story iko pending, unajua ulikuwa umeshikwa. Sijui hata umeachiliwa aje, sijui kumeenda aje, sijui wameona wewe ni mwenda wazimu. So what happened, Junior, ifike tu mahali unaweza acha kazi hapa, uende uingie mambo na Illuminati, ushikane na kina Kevo, sasa ikibackfire unarudi. What happened?
Walinidanganya na pesa. Mi nikaona
Sasa ni pesa gani hauku unapata hapa to a point hiyo pesa umeenda huko hijakupea amani, hakuna kitu imekupea, ama uko na amani yoyote? Look at how you look, Junior. Jiangalie, jiangalie sahi. Ona, ona umerarukiwa. Ebu jiangalie, Junior. What happened? What happened? Hata viatu hazifanani. Hizi ni nini umevaa kwa mkono? What happened?
I'm sorry, I'm sorry, Miriam. Haikukuwa ni kupenda kwangu juu niliona napewa pesa kidogo hapa. Nikaamua niwafuate juu walikuwa na pesa. Lakini ilikuwa imefikia to a point. Walikuwa wanataka niwapee mamangu.
What?
Walikuwa wanataka niwapee mamangu. So the moment nilikataa ndo shida zangu zilianzia hapo. But I'm sorry.
You know, sorry.
I'm sorry.
You know, sorry, you have to ask Director J, the people you have hurt, the fans. We are easily, kukusamea utasamehewa, lakini Junior, you know you have costed us a lot. Wewe unajua chenye umetucost wewe, Junior. You were involved with governor, you were involved with Kevo, you were involved. Kila kitu, Junior, umekuwa involved. Ndio ukuje ukikaa hivi kwa ofisi, you are begging for help. Okay, we are human beings, we are not animals. But Junior, unataka usaidike aje? We begged you the moment you were here. Tukakubeg. Junior, rudi kwa Mungu. Rudi, rudi, rudi. Did we not beg you? Look at how you are coming here looking like. Junior, jiangalie. Jiangalie. Umekonda, nywele ni nini? Ni kukula hujakula, ni kukulangi ama ni nini?
Naomba tu mnirudishe kazi.
We. Junior, that is according to Director J. The way ataamua. Do you know mmecost Director J vitu ngapi? Do you know? Channel mkaenda mkahack. Do you know Director J alikuwa amefukuzwa kwa nyumba? Do you know that? Do you know what happened to Director J? Mkaenda mkaguza akaunti zake zote. Director J has no money. Mlienda mkaguza akaunti zake zote. Director J juzi alikuwa anafukuzwa kwa nyumba yake. Mmeenda mmemharibia kila kitu. Sasa atakurudisha kazi ya kupea nini, Junior? Atakurudisha kazi ya kupea nini? Mlienda mkatamper na akaunti zake mkiwa na Kevo. Junior atakulipa nini? Pesa ndio hizo channels zake, they are not bringing any money. Saizi he is unable to pay bills. Sitakudanganya. Saizi he is moving out of that house due to you and that group. You messed up that guy.
Mi nakubali nilikosea. Nakubali nilikosea. Lakini yale mateso wale watu wamenipitizia, sioni haja ya kuendelea kukaa na wao.
Sasa si walikuwa nakupea pesa, hiyo pesa walikupea si ungeendelea bado tu na wao, si ilikuwa pesa mingi. Nakumbuka ukikuja hapa kwa ofisi ukaflex pesa mingi sana hadi ukaanza kupea J pesa. Nakumbuka ulikuwa unampea pesa una flex. So Junior, how do you want people to forgive you? How? You messed up. Junior, you messed up. You are here crying, you messed up. Look at how you look. Jesus. Junior. Ungetusikiliza tu kitambo, ungetusikiliza. Tell me, mtoto wa Linda ako? Baby Jaden hatujaimpata ako?
Nimechoka, nimechoka kunini, nimechoka kumwaga damu ya watu mimi.
Do you know nimemwaga damu ya watu wangapi? Sababu tu ya hao watu. So mpaka mi najilaumu mi mwenyewe. Mi sijui nitafanya nini.
We, mimi Junior, I don't know what to say to you, but we, sijui tutakusaidiaje cause you messed, you know that. Saizi mtoto wa Linda tujui, uko na kesi. Sijui hata wamekuachilia aje the last time, sijui ulishikwa, sijui wamekuachilia aje. But the pain you have caused Director J, the pain to a point huyu mtu anafukuzwa kwake kwa nyumba. Like right now Jay, you never know how miserable Jay is living the life umemfanyia. Haujui chenye kinaendelea, haujui. Anafukuzwa kwake, anapigwa akiwa kwake, atoke, hajalipa rent ya 3 months. Mlienda mkatemba na account. Ako na watoto wanafaa kurudi shule. Right now hata ako karibu kugo mad because you know kila kitu umeharibu Junior.
I swear sitawahi rudia.
Sasa kama hutawahi rudia na ushafanya damage, sasa hiyo damage tutarekebisha aje? How am I going to tell him ulikuwa kwa ofisi? I'm even afraid to call him, to tell him ulikuwa kwa ofisi. I'm even afraid. I'm not going to lie. Mi naogopa. Mi naogopa hiyo nini yote umemsababishia. Je, amelia, je amelia. Kumbe venye mlikuwa mnasema tu mtammaliza, mlikuwa tu na mpango. We.
Please mpigie tu simu. Nahitaji kuongea naye. Mi mwenyewe hata sina simu saa hii. Vile unaniona walichukua everything.
We, me it's according to Director J akusamee. Mi sina kitu ingine ya kukwambia, not unless urudi kwa Mungu, urepent, see how your life is. I don't want to cry because I'm crying for something ulijisababishia we mwenyewe. I'm fighting my tears. We ni kitu ulijisababishia we mwenyewe. Tulikuita mara ngapi? Junior, tulikuita mara ngapi? Jiangalie, hauna viatu. Zile magari ulikuwa unakuja nazo ziko? Walichukua wakachukua tu kila kitu. Saizi ndio hao wanataka kukuua wakumalize. Ndio unarudi tufanye nini sasa? Usharudi umefika tu unataka tufanye nini?
Sisi ni binadamu, naomba tusameane.
Well, it's according to Director J to forgive you because me the damage stuck, nitakukumbusha na nitakukumbusha mara ya 5 na ya 6 na ya 10. You don't know what Jay has been through.
Miriam, nimelia vya kutosha.
Yeye hajalia. Jay hajalia. Jay hajalia. Ukiwa huko umekuwa ukifuatilia, umekuwa ukimfuatilia. Umekuwa ukimfuatilia. Ndio hata hii account yake ianze ku earn right now. It will take time. Hiyo AdSense account mlienda mkatempa nayo. Tule tu pesa tulikuwa hapo Junior mkaenda mkakula. Kijana wa wenyewe ndio huyu Nairobi, ako na ofisi, ako na nyumba, ako na watoto wa kusomesha, ako na mamake nyumbani hajajengea mamake. Mamake bado anapigania story ya shamba. Due to this, imagine hizo pesa hata mngemwachia, angefanya kitu. Niambie, ako na mtoto. Mtoto analia njaa. Why?
Cheki Miriam, nisikize tu a single second.
Where?
Sisi ni binadamu na sisi wote tunakosea. Na nishakubali nimekosea. Nisamehe tu mbadilishe maisha yangu kwa mara ingine.
You don't know the pain.
Nisamehe tu mnibadilishie maisha kwa mara ingine.
Umekuja kwa hiyo ofisi, unaiona ofisi venye inakaa? Hiyo ofisi haijalipwa. Unaona hiyo ofisi yenye unakuja right now? This office is not paid. Why is it not paid? Because you tempered. Niambie saizi akifukuzwa kwa hiyo ofisi, what anaenda kuanzia wapi? Kijana wa watu anaenda kuanzia wapi? Wapi anaenda kuanzia wapi? Junior, umecause damage enough and I feel tired on Jay's behalf. I just feel tired.
It's very, very hard to see him going through whatever he's going through right now. It's very, very hard. Very, very hard.
Na feel chenye anapitia.
Junior, hujafeel. Haujafeel chenye Jay amepitia. You don't feel anything. You don't feel anything. You don't.
Miriam, nimetamani mpaka kujiua nimeshindwa. I don't know nifanye nini. Sina pesa, sina pa kuenda, sina rafiki. Sahii sina familia. Ni nyinyi tu ndo familia yangu. Yenye labda naweza fikiria.
Junior, if you knew we were family, if exactly you knew we were family, haungefanya venye umefanya. If exactly you knew you ungeenda kuingia Illuminati, ungetukumbuka we are family. Ungekumbuka vile Jay amekuhelp. Junior, no. Junior, you are not even sorry. You are not even sorry. You are not even remorseful. No.
Ilikuwa tamaa ya pesa tu.
Saa tamaa ya pesa imecost mtu mwingine. Niambie right now. Uko na pesa za kulipa hiyo fees utupee tulipe sahi? Leo kunaelekea date? Today is date 14. Tomorrow is the deadline. Hii ofisi ifungwe. So niambie tutafanyia kazi wapi? Where? This is the only hope Jay alikuwa amebakisha. Then ofisi ifungwe tena. Junior, you have caused a damage.
Mimi nashukuru kwa kunikaribisha huku tena. Asante. Ila nakuomba tu. Ongea na Director J anirudishe tu kazi. Kazi tu, nahitaji kazi. Maana nikipata kazi nitakula, sitakaa hivi.
Kitu nahitaji ni maombi. Let me just call mom. Let me just call mom kwanza akuombe, cause we mi sina. Whew. I got nothing else to say. Like, if you knew, if you could, saizi ungeona Jay right now. Wacha tu. Sijui hata nikwambie nini, sijui hata nikuelezee nini. We. Guys, let me just contact Pastor Nancy. Sijui kama ako around, kama yuko around, atakuwa able kuomba kwa simu. Kwanza ombe Junior cause I don't know. So Junior, uliattain nini after kwenda kwa Illuminati? What did you attain? Hmm? Uliattain nini?
Sikuwa najua kama itafikia hapa.
Acha nitafute namba ya mom.
Mimi nilifikiria ndaishi luxury life maisha yote.
Luxury life. This is where it has landed you to. Look at you. Look at you, Junior. Look at you. Jiangalie right now. I don't know what I'm going to call Director J to tell him nimekukaribisha kwa ofisi. I don't know. Sijui nitamwambia aje. I don't know. Whew. Let me just call mom. 'Cause we.
The number you have called is currently busy. Please try again later.
Guys, namba ya mom iko busy. Let me just wait some few, like 5 more minutes. Kwanza Junior aombewe kidogo cause we, I don't know kama ako into his right senses. I don't know kama ni kupretend ana pretend, I don't know. So just 5 minutes tuone. Let me try pia Director J. Sijui kama atakuwa in a state of picking the phone call. I don't know. Unaweza kaa pale pia. We are not hatuyuko wanyama. Unaweza kaa tu chini. Guys, I'm calling Director J na sijui kama ameshikana, simu yake bado iendi through na go through ashiki. We, Director J ako busy. So sijui we, cameraman.
Yeah.
So tunaendaje, tunaenda kumsaidia aje? Mi sijui venye tutaenda kumsaidia for now. You see how he looks? Mi sijui tunaenda kumsaidia aje right now.
I think angojee tu director aongee cause mi Junior niliongea na yeye hata akiwa hapa, so sioni kitu kubwa sahi.
We.
Maybe saa ngoje tu director akuje. Director mwenyewe anajua mahali atamuweka. Na aombe fans msamaha.
Unaweza keti pia, unaweza keti pale.
But kenye anafaa kujua alifanya makosa. Na imecost watu wengi sana.
You see even mom is not picking the call. Sijui hata ni kama roho imewaambia uko hapa, hawataki kuchukua simu. Sasa sijui how are we going to help you? Sasa kama wanakufuata hao watu wenye wanakufuata wakumalize, sasa what you need is just deliverance, Junior. There's nothing I can do right now. Mimi kwanza nikitry kukumbuka the pain you have caused Director J. I'm just human enough to let you in this office. Sikudanganyi. The pain, do you know? For a man to cry. We hata hujalia. Sijaona ukimwaga machozi moja hapa.
Nimelia vya kutosha Miriam.
Sijakuona ukilia, sijakuona hata huko like, do you know what G has been through? Do you know what we have been through in this office?
Naomba tu basi nifanyieni favor moja. Hebu mniombee wazazi msamaha.
Sasa unajua ni jukumu lako uombe wazazi msamaha. Ni jukumu lako whoever you ulienda ukakosea us, umetukosea ya kutosha.
Waliniambia nisirudi home.
Sasa utaenda wapi?
Sina pa kwenda.
Sasa hauna pa kwenda. Sasa hapa hatuwezi kukaribisha. Tunakukaribisha wapi na usha mahali palikuwa at least hapa tungekuhost for some days, lakini si nimekwambia kesho ofisi inafungwa. Hiyo ofisi kesho unaona tunafanya kazi this office tomorrow. Hakuna rent ya kulipa hii office. Hizi ni kazi za watu. Kesho our cameraman hatakuwa na kazi cause atashutia wapi? Our editor hatakuwa na kazi, ataedit nini Junior?
Ni Sawa Miriam. Acha mimi niende. Nitafurahi iwapo mtanikaribisha siku nyingine.
Mi ni sawa, sina cha kusema guys. I don't have anything else to say. Make sure amefunguliwa akaenda. So guys, vile tu mmeona ndio kumeenda. And I feel like crying, guys. I'm just trying to control my tears. Like, this is not the Junior we used to know. This is another different Junior. Mi nimetry kumwangalia this guy, hata ni kama kukula hajakula, kukonda yenye amekonda, but he has caused a lot of damage. Right now, whew, I can't say the pain amefanya the whole crew hapa I go through. 'Cause of yeye tamaa tu ya pesa, yeye tamaa ya pesa, you know? And he can't just come back na tumu accept, 'cause I don't know if he's pretending, I don't know, 'cause this guy Junior, he knows baby Jaden mahali yako. Up to now, we don't know about story ya baby Jaden. We don't know. Amekuwa involved na governor. Amekuwa involved na Kevo. So what can we expect, guys? So, well, continue praying for us. Well, it's very hard. Very, very hard on our side. Definitely on our director. What? Very, very hard. Very, very hard. Guys, zidini kumwombea. Msupport, 'cause without him, hatuna kazi hapa. Ameshikilia watu wengi sana. This director amehold, if I can count the people wenye wanamtegemea, I don't know. I don't know how he manages to do that, but he has a lot. So guys, zidini kutuombea and pia pray for our director. And I'm praying that everything is going to turn out okay. And guys, see you soon. Bye.